Mjane Dr. Fatma Ramadhani Mganga.
Labda mheshimiwa, naomba maelekezo ya mahakama yako.
Watoto
Taarifa iliyopelekwa Mahakama Kuu kama imeshaletwa kwenye mahakama hii, manake ikishapelekwa Mahakama Kuu inatakiwa iletwe kwenye mahakama hii na msajili wa Mahakama Kuu, ili sasa niweze kusomewa hayo
watafuatiwa na watoto, watoto watafuatiwa na wajukuu, watoto watafuatiwa na wajukuu,
wanayofikiria ni huo uhaini walionishtaki nao. Sasa kwa vile wakili wa serikali mkuu hajasema, kama amesema, nafikiri ni sahihi, wameshapeleka. Tuambie mheshimiwa kama tunaendelea leo au la, au bado hiyo taarifa haijaletwa Mahakama Kuu na msajili.
watoto nyuma ni wajukuu.
Mheshimiwa samahani, kabla hajaendelea mwenzetu, tuliomba mahakama yako kwanza, yani ione ile ruling yake ambayo ilikuwa imetaka kuitoa leo kwamba ni imekuwa overtaken contempt, yani kile kilicholalamikiwa kimefanyiwa kazi.
Baba mdogo wa hayati Job Yustino Ndugai, baba mdogo,
Nadhani ndio ukampa nafasi ili mahakama iweze kutamka kama inasoma ruling au imesha hiyo ombi la kwamba uamuzi hauna haja ya kusomwa kwa sababu tayari umeshapitwa na wakati.
mjomba
Ndo nadhani ndo ulimpa mwenzetu ili asomee hilo kwamba kuna haja ya ruling na wakati tayari kilicholalamikiwa kime.
wa hayati Job Yustino Ndugai, baba mkwe wa hayati Job Yustino Ndugai, baba mkwe. Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi wa Serikali.
Pendeze mahakama yako tukufu. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naitwa Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu, nasaidiana na Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi,
Pendeza mheshimiwa.
Jobu Mrema, wakili wa serikali mwandamizi, Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi, Cuthbert Mbilinyi, wakili wa serikali, na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, jopo hili la mawakili sita linaiwakilisha jamhuri katika shauri lako, katika shauri iliyoko mbele yako.
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa, mshtakiwa yupo. Mheshimiwa, shauri linakuja kwa ajili ya mahakama yako tukufu kuweza kutoa uamuzi mdogo kwa maana for ruling, lakini mahakama yako tukufu ilielekeza kabla haijasoma ruling ya mapingamizi ya ahirisho kwa tarehe iliyopita, basi upande wa jamhuri uieleze status
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Mheshimiwa Dr.
ya shauri ilipofikia, kwa sababu mapingamizi yalikuwa
Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati.
ama tufute kesi au tulete taarifa kwa maana information. Ndio mapingamizi yalikuwa ya siku hiyo, na mahakama yako ikasikiliza maombi, submissions. Leo inakuja kutolea maamuzi kwa nini iliona iahirishe au isiahirishe.
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Mheshimiwa Mizengo Pinda na Mama Tunu Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa, status ni kwamba kabla mahakama yako haijatoa ruling, status ni kwamba upande wa jamhuri umeshapeleka taarifa Mahakama Kuu kwa maana ya kufile information kwa mujibu wa kifungu cha
Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Tunu Pinda.
262(7) na 260 262(6), yani kifungu kidogo cha 6 na 263 kifungu kidogo cha kwanza. Sana sana 262 sub 6 subsection 6, Honorable Magistrate. Na taarifa hiyo imepokelewa na kusajiliwa kwa namba criminal session namba 19
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
605 19605 2025, ambayo ni shauri la Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa, kwa status hiyo na mapingamizi ambayo yalitolewa siku hiyo tukiwa tunaomba ahirisho ili tuweze kufaili taarifa au information,
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara,
tunaona ni taarifa ambayo ililalamikiwa tarehe iliyopita na leo imeshatimia kwamba tumefaili hiyo taarifa.
pamoja na Comrade Adam Kimbisa, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Dodoma.
Kwa maana halisi sasa, Mheshimiwa, yale malalamiko yaliyotupelekea mahakama yako itoe uamuzi leo yamekuwa sasa overtaken by event. Yaani tunaiona mahakama yako sasa haina haja ya kufika kusoma ruling ya kwa nini iahirishwe kesi na wakati tayari tumesha faili information. Kwa naomba mahakama yako iweze kuona kwamba maamuzi yako yameshakuwa overtaken by event
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Jenerali John
ili tuweze kuendelea na maombi mengine.
Okay.
Jacob Mkunda, Mkuu wa Majeshi.
Mshtakiwa.
Asante Mheshimiwa. Nimesikiliza taarifa ya mawakili wa serikali.
Jenerali Jacob John Mkunda anaweka shada la maua kwa niaba ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Labda Mheshimiwa, naomba maelekezo ya mahakama yako. Taarifa iliyopelekwa Mahakama Kuu kama imeshaletwa kwenye mahakama hii, manake ikishapelekwa Mahakama Kuu inatakiwa iletwe kwenye mahakama hii na msajili wa Mahakama Kuu, ili sasa niweze kusomewa hayo wanayofikiria ni huo uhaini walionishtaki nao. Sasa kwa vile wakili wa serikali mkuu hajasema kama amesema, nafikiri ni sahihi, wameshapeleka. Tuambie Mheshimiwa kama tunaendelea leo au la, au bado hiyo taarifa haijaletwa Mahakama Kuu na msajili.
Mheshimiwa samahani, kabla hajaendelea mwenzetu, tuliomba mahakama yako kwanza, yani ione ile ruling yake ambayo ilikuwa imetaka kuitoa leo kwamba ni imekuwa overtaken by event, yani kile kilicholalamikiwa kimefanyiwa kazi. Nadhani ndo ukampa nafasi ili mahakama iweze kutamka kama inasoma ruling au imesha hiyo ombi la kwamba uamuzi hauna haja ya kusomwa kwa sababu tayari umeshapitwa na wakati. Ndo nadhani ndo ulimpa mwenzetu ili asemee hilo kwamba kuna haja ya ruling na wakati tayari kilicholalamikiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.